Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tulianza kuzungumzia mlango wa kuoga. Kuoga ni kumiminia mwili mzima maji, ima maji uyamiminie kwenye mwili au mwili uutie ndani ya maji, utachagua wewe, yote huitwa kuoga. Kwa namna yoyote mwili wote ukiingiwa na maji umeambiwa umeoga. Hata utasikia Waswahili saa ingine mtu ukwambia wewe atoka kutawadha, atoka kuoga, manake umekuya mwili mzima maji maji. Au utamsikia mtu ameoga na majasho, manake mwili wote watokwa na majasho. Yaani yale maji yakifika ndani ya mwili kila sehemu ndo yaitwa kuoga. Na kuoga kuna hukumu. Saa ingine huwa ni lazima mtu aoge, twaita kuoga by force. Wataka hutaki, lazima kisharia imekulazimisha uoge. Miongoni mwa ulazima ya kulazimu uoge ni utakapotokwa na manii. Tutaelezea yale mambo ambayo kwamba ni lazima mtu aoge. Lakini kadhalika huwa ni lazima kuoga ikiwa kuoga kwenyewe si lazima we mwenyewe ukasema nimejilazimisha mimi kuoga. Mfano, juzi tumepitwa na swala ya Idi. Swala ya Idi, kuna swala ya Idi, kuna na siku ya Idi. Ni sunna kuoga kwa ajili ya siku ya Idi. Kuoga kwa ajili ya siku ya Idi si lazima, ni sunna. Lakini mtu akasema mimi bwana najilazimisha nafsi yangu, nimeweka nadhiri au nimejilazimisha nafsi yangu nioge kila Idi, huwa kwake kuoga kwa ajili ya Idi ni lazima. Kadhalika madhhabu ya Imam Shafi'i kuoga siku ya Ijumaa ni sunna, lakini kuna tofauti baina kuoga kwa ajili ya Ijumaa na kuoga kwa ajili ya Idi. Kuoga kwa ajili ya Idi waoga kwa ajili ya siku, ama Ijumaa waoga kwa ajili ya kuswali. Ina maana ikiwa hutaki kwenda kuswali Ijumaa, haitakiwi kwako wewe, si sunna kwako wewe kufanya nini? Kuoga. Kwa hiyo tofauti, swala ya Idi hata kama hutaki kwenda kuswali ni sunna uoge, kwa sababu kule ile ghuslu al-Eid li ajli al-Eid la li ajli sala. Kwa hiyo ni sunna kuoga kwa ajili ya siku ya Idi, hata mwanamke akiwa kwenye hedhi, hata mwanamke akiwa kwenye nifasi, hata wewe mwanamume hutaki kwenda kuswali, ni sunna uoge siku ile ya Idi kwa ajili ya Idi. Ama swala ya Ijumaa ni sunna aoge kwa ajili ya kwenda kuswali Ijumaa. Kiwa hutaki kuswali Ijumaa, si sunna kwako wewe kuoga siku ile ya Ijumaa. Wengine wakasema ni lazima kwa ajili ya hadithi ghuslul jum'ati wajibun ala kulli muhtalam, kuoga Ijumaa ni sunna kwa kila aliyebalighi. Na kuna riwaya imekuja ghuslul usbu'i, kuoga wiki, kuoga wiki. Yani wakapendelea maana wiki, yani angalau ukiwa huogi kila siku basi Ijumaa. Wengine wakasema kwamba kuna riwaya imekuja baadhi ya athari kwamba ni uzuri mtu kulala na mkewe usiku wa Ijumaa. Na tukisema maana kulala na mkewe haimaanishi ulale siku hiyo tu, lakini ingawa ukiwa siku zote walala hivi hivi, ule usiku wa Ijumaa lala vile vile. Yani ingawa siku ya Ijumaa ile gari ijaribu ipige stati, afanya kazi haifanyi, basi ujue tu. Sasa ukiwa umeijaribu itabidi utie funguo. Kama haitiwi funguo utabonyeza funguo. Zote hizi zenye kukufanya wewe kisha uoge. Ndio wakasema pale ghuslul jum'ati wajibun ala kulli muslimin wa muslima. Riwaya yenye nguvu, wajibun ala kulli muhtalim, kwa kila alobalighi. Ni mubaha kuoga, si lazima, Ikiwa ni kwa kujirefresh, kujiburudisha, kujifanya msafi tu, kwenda maana nitoka kazini ngoja nkaoge, wataka kulala nenda kaoge, wataka kula nenda kaoge, ni mubaha. Ni haramu kuoga japokuwa itakuwa imeitwa umeoga ikiwa utaoga kwa maji ya kuibia. Ukioga kwa maji ulioyaiba au maji yamewekwa fi sabilillah musabbalul lishurbi, yamewekwa sabilillahi kwa ajili ya kunywa tu. Na hapa napenda kuwatanabaisha wale wenye kufukua fukua visima, wasiseme nafukua hichi kisima nimekiweka maji yake yatumike kwa ajili ya kunywa peke yake. Utawafunga watu, utakuwa hafai kupikia, hawafai kutawadhia. Sema nimeweka fi sabilillah kutumika katika kila jambo ambalo kwamba ni maslahi katika kutumika. Basi umeona kama hili firiji hapa msikitini, bila shaka sijui, lakini mara nyingi mtu akiweka friji lenye mifereji, maana yake amekusudia watu wafanye nini? Maji yatumike kwa ajili ya nini? Kunywa. Kwa hiyo yakiwa kitu kimewekwa, zamani Waarabu walikiweka barabarani wakiita sigaya. Hata wana msemo wanasema mahadi lagi sigaya wa ahlu baitu dhaman. Mtu haweki sigaya na nyumbani hakuna maji. Wewe umeweka mafriji nje, nyumbani hata maji ya kunywa hakuna. Wewe una akili kweli? Mahadi lagi sigaya wa ahlu baitu dhaman. Wajua wanaojua misemo ya Kiarabu. Sasa kitu kimewekwa kwa ajili ya kunywa, mtu ameweka ndoo na glasi, sio utukue maji wajioshea uso. Una akili we? Haya maji yamewekwa kuoshea uso, haya maji yamewekwa kufanya nini? Kunwa. Una kiu, kunwa. Naam. Haya, tutakuja swala ustadh. Mtu amekuja akagawanya mineral water hapa, tupa tupa zile za water. Bila shaka yale maji yametoa kwa la yule amekumilikisha tupa na kilioko ndani, ruksa ufanye utakao, hata utakwenda chooni. Pale mtu akikupa ile tupa ya maji amekumilikisha. Yule aliyoweka kwenye friji amekuruhusu. Kuna tofauti kummilikisha na kufanya nini? Kumruhusu. Ni kama mimi nikichinja udhiya sifai kuuza, sifai kumpa asokuwa Muislamu, lakini nikisha kukupa wewe nimekumilikisha, fanya utakalo. Waweza kwenda kufanya nini? Kuuza, waweza kumgawanyia asokuwa Muislamu. Lakini mimi kuigawanya siruhusiwi. Mimi kuigawanya siruhusiwi. Si mimi nilochinja, yani mbuzi ni wangu mimi, siruhusiwi kumpa asokuwa Muislamu, siruhusiwi kuuza. Na hapa napenda wasokuwa Waislamu wasione tumewabagua, la. Kuna sadaka ya kawaida, waweza ukachinja mbuzi. Kama sasa hivi wataka kuchinja mbuzi wagawanyie wasokuwa Waislamu, chinja na utapata thawabu. Lakini ile udhiya iliwekwa kwa lengo maalumu. Sasa umeona? Sasa mimi mbuzi ni wangu, lakini kitendo ninachokifanya ni sharia kimeniwekea, amenilimit. Tumia wewe, mganyie Muislamu, usiuze, usimpe asokuwa Muislamu. Hata tajiri mpe kwenye udhiya, hata tajiri kwenye zaka hapewi tajiri. Lakini mwenye kupewa sasa ashamilikishwa, ni yake, anaruhusa kufanya atakavyo, ataka kuuza shauri yake, ataka kumganyia, ataka kumpa rafiki yake asokuwa Muislamu shauri yake. Kuna wakati kuoga haisihi, hata ukioga mwanamke akiwa kwenye hedhi aoge kwa ajili ataka kuswali na haja atahirika, sio kujitwahirisha. Yeye uko kwenye hedhi ameoga hajatwahirika bado, sema ngoja nikaoge basi angalau nipate kusoma Qur'ani, haifai, haisihi hata akioga mpaka atahirike. Mwenyezi Mungu asemaje katika aya ya hedhi? Fa'tazilu nisaa fil mahidhi hatta wala taqrabuhunna hatta fa idha tatahharna, Unaona? Mwanzo mpaka hata yatuhurna, mpaka watahirike. Kutahirika vipi? Manake hedhi malizike. Kisha fa idha tataharna, wakijioga sasa. Sio mwanamkeo amekuja umwambie vipi nana leo, akakwambia leo mambo mazuri, mambo safi, mambo bambam, niko sawa, ishatahirika, ishakauka, basi si angalau kidogo basi ntilia nionde. Mpaka akaoge. Mwambie si utakwenda kuoga 2 in 1. Haifai. Mwenyezi Mungu asemaje? Fa idha tataharna, akishakwenda kuoga, kama wataka mfuate huko huko, muogeshe asitoke, kisha ndo uonde. Ufaa kuonda choni, haina tatizo. Fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarakumullah. Bakisha kutahirika, yani akisha kuoga aoge, kuoga aoshe na nyele mwili mzima. Sasa mambo yenye kulazimu kuoga ni mambo sita. Yani haya mambo sita ukiwa nayo jua wewe ni lazima uoge. La kwanza, matatu ni special kwa wanawake na matatu yashirikiana mwanamke na mwanamume. Hakuna mambo special kwa mwanamume, yashirikiana, yani mwanamke aweza kuwa nalo na mwanamume aweza kuwa nalo. Yanaoshirikiana wanawake na wanaume ni mambo matatu. Aljimaa ni tendo la ndoa, mwanamume hufanya tendo la ndoa na mwanamke akafanyiwa tendo la ndoa, hafanyi, mwanamke hufanyiwa. La pili, kutokwa na manii, mwanamume hutokwa na sperms manii na mwanamke hutokwa na manii. Na hii mwanamke kutokwa na manii ni hadithi ya Ummu Salama, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, hal ala almar'ati ghuslun idha ihtalamat, je, mwanamke alazimiwa kuoga anapoota? Na bila shaka twajua ni kuota nini. Bila shaka hakuna atakaye kuoga kwamba ameota majini, ameotofukuzwa. Yani umeota hujumjum. Unajua kujumjum? Kama hujui kujumjum basi we hujajumjum. Umeota usiku umelala ukaota hujumjum. Sikiza, ukiota humeoa wewe usingizini, bado hatukwambii unakuoga. Mtume swalla sallam asemaje? Idha ra'atil ma, ukitokwa na manii. Umeota wewe umeoa mke wa kwanza, wa pili usingizini. Kuna watu miskini hata kuota pia hawajawahi, licha kuoa wa pili na watatu, kuota pia ameoa wa pili hucha. Sije mke wake akamwambia yana umeota umeoa wa pili, basi ataku. Na kuna wanawake wengine wana ghera, ukiota mambo hayo lazima atatokea jambo, akupige mkofi wa shingo, akupige mkofi wa macho, ushtuke. Lakini ukiota umebanwa koo, hafanyi, hafurukuti. Utaota umeshikwa koo, ukiinuka na choo kimekutoka, mkeo hakufanya lolote. Lakini siku ukiota ndoto nzuri, uko na mwanamke mwingine umemuoa, mara mke wako akuamsha usingizini, mume wangu, mume wangu nini? Mjusi kafiri. Wewe mwanamke asidi wewe. Lakini ukiota wafukuzwa na majambazi, hakutokea mjusi kafiri wala chua chua. Utafinywa na mpaka ukiinuka, nini mume wangu? Alhamdulillah, kumbe ndoto. Nilikuwa naona na uwawa bwana, umekabwa shingo kweli kweli. Sasa mume na mke analazimiwa aoge anapoota, lakini kwa sharti ya kutokwa na nini? Manii. Ummu Salama akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hal tumni almar'a, mwanamke pia hutokwa na manii? Mpya hii. Muona wanawake? Wanawake anashangaa, hey, mwanamke mimi pia hutokwa na manii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fabima yushbihu alwaladu khala. Naam, mwanamke hutokwa na manii. Na dalili, saa nyingine kuna watoto wengine hufanana na wajomba, huwa wale wameenda upande wa mama, manii ya mama imekuwa strong kushinda manii ya baba. Ukiona watoto wako wafanana na upande wa mashemeji zako, jua mama alikushinda. Ukiona watoto wafanana na wewe, jua wewe ulimshinda nani? Na si aibu kushindwa na mama, la, hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa nyingine watoto wafanana na wajomba, saa nyingine watoto wakafanana na mababu. Mtume swalla sallam asemaje? Fa innal irqa dassas.
Yani yale manii yana tabia kutukua tabia, henda akatukua tabia ya sura, yakatukua na tabia ya vitendo. Kaona mimi mashallah, mimi mwanachuoni, babangu mwanachuoni, sijui nani yangu mwanachuoni, lakini ukaliona toto like sampuli sampuli. Hebu angalia tena upande wa pili, utakuta upande wa angalia babako, angalia na mamako, upande wake vipi? Enda huko. Yani asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kishipa hupijia mbali, hupijia mbali. We ingia, fanya research, utapata mmoja katika wazazi wa upande ima wako wewe pande zote mbili, au mke wako pande zote mbili, alikuwa na tabia kama hiyo. Lazima usende ukalaumu watu wengine, sengine mwanzo taamali. Sasa kitu ambacho kwamba tushirikiana sisi na wanawake katika kuoga ni kutokwa na manii. Manii ni nini? Insha Allah Taala kesho tutakuja kuelezea manake. Kuna vitu vinatoka kwenye tupu aina hizi. Kuna manii, madhi, wadi, kuna na mikojo sisi hututoka. Na wanawake kuna hedhi na nifasi. Hizi zote zitoka kwenye tupu ya mbele. Inshallah tutakuja kuzia ili ujue haya yaliyotoka ndio manii ya kuoga au sio. Kesho insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqimis sala.